Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuwasha taa tatu kwa kutumia swichi ya njia tatu, yani 3 gang one way. 3 gang one way. Katika darasa lililopita tulitoka kujifunza jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia swichi ya njia mbili. Kama ulifuatilia vizuri darasa, nadhani hautapata tena tabu kufunga swichi ya njia mbili na kufanya connection mpaka taa mbili ziwake. Leo tumeenda kuongeza taa yetu moja hapa, ambapo tutatumia swichi ya 3 gang one way. Yes, tutatumia 3 gang one way. Hiki kipande ambacho nimekiweka hapa mtajua kazi yake, na baada ya darasa la leo nadhani kila mtu ataweza kufunga hii switch na kufanya connection mpaka taa ziwake. Pia pembeni tuna socket. Socket yetu hatukuifungua katika darasa lililopita. Socket yetu tulijifunza jinsi ya kuunga hii hapa. Nadhani watu wote ambao hamjaelewa na ni wageni katika channel yetu ya darasa la umeme, unaweza kurudia nyuma video ambayo niliyoposti ukafuatilia vizuri ili tuende sambamba. Okay, leo kitu ambacho tumekiongeza ni switch na holder. Hii holder ni engo, msione imepinda, inaitwa engo holder. Hii ni straight. Hizi mbili leo nimekuongezea hii kwa sababu nataka ujue kitu kimoja, wewe mwanafunzi wangu wa darasa la umeme, ni kwamba hii taa ukiona holder imepinda hivi, mara nyingi sana huwa zinakaa nje. Sawa? Huwa zinakaa nje, zinakaa hivi. Sawa? Kwa hiyo huwezi kukuta ndani kwenye singboard mtu kaweka hii, labda aweke ukutani. Ukutani sawa, lakini sio kwenye singboard, kwa sababu ukiweka kwenye singboard itakaa hivi. Hii inakaa ukutani au nje. Ndani, ukutani au nje. Na hauwezi kuweka ndani ukutani ukaweka hii, maanake itakaa hivi kama ilivyokuwa, haitaleta picha nzuri na utaonekana pia wewe fundi uliofanya kazi ni fundi wa magumashi. Okay, tukaongeza na waya hii. Hii waya ndio itakuja kufungua hii holder yetu hapa. Nadhani tutaelewana vizuri, na mpaka sasa hivi nadhani kila mtu anajua jinsi ya kufunga hii holder. Sitaki niamini kwamba tangu mwanzo tulipoanza mpaka sasa hivi huwezi kufunga holder. Sawa mwanafunzi wangu, na uhakika 100% wote mnaweza kufunga holder. Okay, pia leo nimebadilisha hii waya ya supply ambayo tena kuchukua umeme, nimeweka hii hapa. Hii ndio inaenda kuchukua umeme, ambapo leo taa yetu pia hii itawaka kwa kutumia switch ya njia tatu. Tuna hii waya. Hii waya tutaiongeza leo ili iwashe taa ile pale. Kwa hiyo kama ulifanya kazi yako vizuri hapo ukabana matumizi ya waya hii hapa, tukatumia earth kama unakumbuka, lakini leo hatuwezi kubana tena matumizi kwa sababu waya hizi zote zimeshatumika. Kama unakumbuka, earth ilienda kuwasha taa ile pale na hii nyekundu ilienda kuwasha taa, no, nyeusi iliwasha taa hii hapa. So tunatakiwa tuongeze waya hii kwa ajili ya kuwasha taa ile pale. Hebu umiza kichwa kidogo kabla sijaanza kufundisha hapa. Hii waya tutaiungaunga vipi? Ngoja tuiweke hapa kabisa. Waya yetu tumeshaingiza vizuri. Yes. Okay. Ni hivi tayari. Waya tayari imeshaingia hii hapa. Kwa tuna nyeusi na nyekundu. Nataka uvute vizuri. Waya zetu hizi hapa mbili. Ni fupi lakini tutajaribu kufanya vizuri. Ila wewe unapofanya kazi yako hakikisha waya zinakuwa ndefu. Sawa, kama hizi huko. Zinatakiwa ziwe ndefu kama hivi. Okay, waya yetu tayari tumeshaiweka. Hii waya inawasha vipi taa hii hapa? Nilikwambia mara ya kwanza kwenye switch tayari moto umeshafika. Sawa. Moto umeshafika hapa kwenye switch. Kwa maana hiyo moto wetu ni huu hapa. Huu ndo moto wetu.
Sawa. Kwa hizi zote hizi, hii inatakiwa tuitumie au tusiitumie katika waya hizi hapa, hizi mbili. Kwa maana hiyo tutachagua hapa jinsi ya kuweka moto, kwa sababu hii ni hii genge ya upande huu mwingine ya tatu inahitaji, ambayo waya yake ni hii, inahitajika ipate umeme. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua kitu kimoja. Nisikilize kwa makini hapa. Una uwezo wa kuchagua kitu kimoja. Kama unakumbuka mara ya kwanza, nyekundu yetu tuliingiza sehemu kama hii hapa, alafu tukachukua kipande kingine cha waya tukakopa kupitia kuja katika genge ya pili. Maana yake tumeambukiza umeme katika genge ya pili. Unanikumbuka vizuri? Okay. Kwa hiyo sasa leo hii genge zimeongezeka. Kwa maana hiyo kipande ambacho tutaweka hapa sio hiki tena. Tutaweka vipande viwili. Tutaweka hapa, tutaweka hapa, sawa? Alafu tutatoa kipande kingine hapa hapa, kitakuja hapa. Maana yake genge hizi zote zimeshafanya nini? Zimeshapata umeme. Zitabaki sehemu tatu tu chini, ambazo sehemu tatu hizi ni switch wire. Kwa maana hiyo utachukua hii utaunga hapa, utachukua nyeusi hii pia utaunga kwenye genge ya pili. Genge ya tatu utachagua waya yote kati ya hii hapa, lakini chagua tufanye hii hapa blue. Blue ndio itakuwa switch wire. Tumeelewana? Maanake hii nyekundu haitafanya kazi. Hii utaikata tu, haitafanya kazi kwa sababu moto tumeshakopa hapa katika umeme ambao tuko nao katika switch ambao kwenye hii waya nyekundu. Kwa maana hiyo tushakopa umeme kwenye switch hapa utakuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa tuunge hii switch wire chini hapa. Maanake ukiwasha umeme upite hapa uje mpaka kwenye hii blue. Kwenye hii blue inatakiwa, ambayo ni switch wire, inatakiwa iungwe na nyekundu inayotoka kwenye taa. Tumeelewana? Inatakiwa iungwe na nyekundu inayotoka kwenye taa. Maanake umeona hii waya? Hii nyekundu yake, itafute nyekundu yake hapa, unaiunga na hii blue iliyotoka kwenye switch. Sawa? Alafu huku itabaki hii neutral. Hii neutral unatakiwa ukaiunge neutral inaporudisha umeme, uiunge kwenye sehemu yake ya neutral. Kwa maana yake ukiweka umeme hapa, taa ile itafanya nini? Taa itawaka. Tumeelewana? Kama hujaelewa basi rudisha video nyuma. Okay. Okay, sasa tumeshachukua power yetu hapa. Nimechomeka huu umeme. Umeme umekuja mpaka hapa katika junction box yetu ambayo tunafanyia connection. Ukumbuke kwamba hii waya ambayo tumeiweka hapa, yani kilichoongezeka katika darasa la leo ni waya hii tu mmoja. Jinsi gani pia waya hii itawaka na pia jinsi gani utaweza kufunga swichi ya njia tatu. Sawa, kwa hiyo vyote tulivyofanya katika madarasa yaliyopita ni vile vile, isipokuwa unatakiwa uwe makini katika kuongeza hii waya na uungaji wake wa hii waya. Nilikwambia hapo awali, neutral mara nyingi sana inaenda moja kwa moja kwenye neutral zote. Yaani neutral ya hapa, neutral ya hapa zilizokuja hapa. Unatakiwa ufanye nini? Uunge na neutral inayotoka kwenye taa. Sawa. Na nyekundu inayotoka kwenye taa inatakiwa ikapate umeme kutoka kwenye switch wire ambayo inatoka kwenye nini? Kwenye switch. Okay, nikuulize tu swali moja. Kama umenielewa vizuri. Hapa tuna hii earth wire ambayo tuliitumia kama switch wire, na pia hii tuliitumia kama switch wire za mwanzo kabisa ambazo hii earth iliwasha taa ile pale, na hii nyeusi ambayo ni switch wire pia iliwasha taa ile pale. Sasa tumeongeza switch wire moja ambayo niliwaambieni hii nyekundu hatutaitumia. Sawa? Hatutaitumia kwa sababu umeme tumekopa katika sehemu hizi hapa tatu. Umeona? Umeme umeingia hapa. Umeme umeingia hapa. Huu hapa umeme, umeona? Baada ya umeme kuingia hapa, tukachukua kipande kingine tukahamishia hapa. Umeme umehamia hapa. Baada ya hapa pia tukakopa tena, umeme ukahamia hapa. Kwa hiyo chini huku chini kwenye switch huku ndio tunakuja kuweka switch wire zetu hapa, hapa na hapa. Kwa maana yake F itakuja kwenye genge moja, hii neutral pia itakuja kwenye genge nyingine, hii switch wire ya blue ambayo inaenda kuungwa na nyekundu inayotoka kwenye taa nyekundu hii hapa, tutaunga pia katika genge inayofuata. Kwa maana hiyo tukishaunga hivi, tukifunga taa yetu hapa, hii taa itawaka. Nadhani tumeelewana jinsi ya kufunga hii switch. Na hii nyekundu ambayo tumeifunga tunaweza tukaitumia, lakini Kwa sababu hatuna haja kuitumia hapa, umeme tunao, ndio maana tukakopa hapa. Lakini kama hutaki kukopa, manake kama una waya nyingi, manake hii waya ambayo tumeiweka utatumia yote. Hii nyekundu hii ambayo hii hapa tujaitumia, utaenda kuunga katika nyekundu inayotoka kwenye power. Utaiunga na hii pia itakuwa na moto. Kwa maana hiyo kwenye switch kutakuwa na waya mbili ambazo zina nini? Zina moto. Lakini sidhani kama ni muhimu sana kutumia, haina haja sana kutumia. Fanya kama nilivyokuambia mimi. Okay, nadhani tumeelewana. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe darasa letu la umeme, uwe wa kwanza kupata masomo yote ambazo sisi tunaweka. Pia tunapatikana WhatsApp, namba iko hapo chini, utanicheki WhatsApp kwa zaidi zaidi zaidi. Kuna masomo ambayo ni secret ya siri sana nayatoa kule WhatsApp. Okay, twenzetu tukawashe taa zetu. Tufunge Olda switch, nadhani tumeelewana hapa, nitaifunga vizuri na taa ili tuweze kuwasha taa zetu tuone, je, tulichokifanya tumefanikiwa kwa asilimia ngapi? Okay, mwanafunzi wangu tayari nimeshafunga switch yetu hapa ambayo ni ya 3 gang. Yes, kwa maana hiyo tunahitaji taa zetu hizi ziwake. Kwa kazi ambayo tumeifanya nadhani asilimia 99.9 kazi yetu itakuwa ni ya uhakika. Okay, tuwashe umeme hapa. Yes, umeona taa zetu zimewaka. Na kwa nini zimewaka moja kwa moja? Ni kwa sababu switch zetu ziko on. Kwa tukija hapa tunazima, tunawasha. Pia hapa tunazima, tunawasha, tunazima, tunawasha, tunazima, tunawasha. Tumebakisha hii taa nyingine. Kwa maana hiyo unaweza ukawasha taa hii hapa, hii ukazima. Maanake taa ya nje, taa ya nje tena, taa ya ndani. Unaweza ukawasha taa hii hapa, hii ukazima. Okay, tuzime switch hapa, tuwashe taa yetu inayofuata. Twende tufungue hii taa and then to put here. Nadhani tutakuwa tumejifunza vizuri darasa hili ndugu zanguni. Kila kitu kinawezekana ukiamua, hakuna kitu kigumu. Kuwa makini kunifuatilia, utakuwa mwanafunzi mzuri sana. Okay, hii switch iko off. Sawa? Ko tunawasha sasa. Imewaka. Imezima. Imewaka, imezima. Tumewasha, tumezima. Hii ya katikati hatuwezi kuinani kwa sababu leo tumepungukiwa balbu, ndio maana nikatoa hapa tukaweka huku. Nadhani darasa limeeleweka, na kama una swali lolote au hujaelewa unaweza ukacomment hapo chini ukaniuliza nikakujibu vizuri mwanafunzi wangu. Pia unaweza kunicheki kwa namba zangu ambazo ziko hapo chini, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanicheki WhatsApp, ambapo WhatsApp tuna darasa ambalo nitakupeni vitu vilivyokuwa uvunguni vya umeme. Nadhani ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili mtakuwa mafundi umeme wazuri sana. Pia unaweza kutupata Instagram darasa_la_umeme. Asante sana, tukutane katika darasa linalokuja ambapo tutaenda kuzijua jinsi hizi soketi zinavyoungwa kiufundi zaidi, na pia tutaenda kujifunza jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia two-way switch. Najua kuna aina nyingi za switch, lakini two-way switch ni switch ambazo unaweza ukawasha sebleni ukaenda kuzima sehemu nyingine. Hivyo, kwa hiyo ungana na mimi usikose katika darasa lijalo. Subscribe now.